Sitodeti tena na wale vichwa vigumu mwaka huu. Mwenenu nimeacha na maana nimeota mimi natoka na Mobetto mwaka huu. Kama zali la mentali nimepata shuga mama nami limenikubali mwaka huu. Nimeota na mjengo afu saidi ya fundi Mwijaku na Baba Levo mwaka huu. Nimeacha upagani. Maana nimeota Mungu kaja kanisani mwaka huu. Nimeacha tatizo ni support. Umeona, ni kama mimi hapa na huwa najisupport mwenyewe pamoja na wanangu tu hapa. Ni kila kitu ninachofanya naona kwa sababu ya kuto kukosa promotion hivyo. Light kama ningekuwa na promotion watu wananisupport, wananiwekea kwenye digital platform tofauti tofauti, huenda mwenyewe ningeondoka. Lakini shida ndo hivyo sasa, watu hawapushi.
Okay.
Umeona, sina support kwa
Support hamna. Wasanii wengi kutoka home. Sawa. Wewe ukiangalia career ya muziki ilivyo sasa hivi kwa wasanii ambao ni underground, unaona wanakwama wapi ambapo wewe ndo unakuja kuwapiga gepo mzee wangu?
Kwa sababu mimi nimesikiliza muziki wengi wanaofanya hapa Mbeya. Nimesikiliza, lakini nimefanya uchunguzi sijaona mtu ambaye anafanya muziki kama wangu. Sijaona. Kwa hiyo kama akitokea yoyote anakuja kufanya kitu kama mimi, basi mimi ndo nimemuinspire afanye hivyo.
Okay.
Hapo mimi nimemaliza. Yaani sijaona ambaye anafanya kama mimi.
Sawa. Sawa.
We, mwaka huu tukutane.
Sometimes najua kuna ngoma ambazo haulazimishwi kufurahi, alafu haulazimishwi pia kuzipenda. Ngoma inaitwa Mwaka Huu kutoka kwa mshikaji wetu ambaye anaitwa Pluto. Hapa panaitwa Amazing Sound kwa producer wale, sio vipi eh? So bwana Pluto, toka kitambo sana, kitambo hicho na miaka hivi karibuni pia hizi ngoma ambazo zinazungumzia mwaka, tumeona Aslam alikuja mwishoni mwaka jana alikuja na ngoma ambayo inaitwa Tukutane Mwakani, lakini pia Dayo aliwahi kuja na ngoma ya mwaka huu pia ikatembea.
Yo yo. Yeah.
Ngoma zote ambazo zinakuwa zinazungumzia mazuri fulani au mambo fulani hivi ya mwaka husika.
Yeah, mwaka.
Lakini pia Kontawa na Toxic waliwahi kuja na ngoma inaitwa Mwakani, ilitembea pia na iliwatangaza vizuri.
Mwaka. Sure.
Na huu umekuwa ni moja kati ya upepo ambao wasanii wengi wanatembea nao, si ndio eh?
Sure.
Sasa kwa upande wako wewe, hii ni unatembea na trendi au ni idea tu ambayo ukaona kwamba oya, mbona kama kuna vitu vingi sana ambavyo mwaka huu vinaweza vikatokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu, hebu ngoja nivizungumze mapema ili vikija kutokea watu wasije wakasema sikusema.
Au sio? Kwanza before, kabla ya yote nilikuwa napenda nimshukuru sana producer Wallace hapa. Kwa sababu mimi sijaenda na trend kusema huu mwaka huu kwa sababu kila kinachozungumziwa mwaka ndo kinaenda. Hapana, hiyo ilikuwa ni idea ambayo nimeikuta studio kwa Wallace. Nilimpa biti langu, nilikuwa nimekuja na idea nyingine tofauti kabisa.
Okay.
Nimempa biti akaisikiliza, akawa naimba kama mwaka mwaka. Nikasema mbona hapa kama tunaweza tukatengeneza kitu kikaa kikali tu. Hapo hapo akaninanili, akasema tuandike. Nikaandika nyimbo ikaisha. Ndio ikawa hivi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimependa tu nanili.
Umependa tu idea ya kaka producer kwamba mwaka.
Idea. Ndio nikasema tupite humo humo.
Sawa. So project zako au ngoma zako zinatumiaga muda gani mpaka kumalizika? Kwa sababu hii kama ID imepatikana studio, imeandikwa studio, imekamilikia studio, maanake wewe ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanatumia muda mchache sana kwenye kuandaa project zao na mpaka kuzikamilisha.
Da, na kweli namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji hicho, maana na uwezo wa kukisikia kitu, labda kitu kimetrendi leo, naweza nikakifanyia kazi hapo hapo, yani siku hiyo, yani labda nisemee hata kwa saa moja au nusu saa na ikaisha. Na hii hapa ngoma hadi ikaisha studio tulitumia kama dakika 20. Si ndio Alex?
Kuandika na kurekodi.
Kuandika tulitumia dakika 20, nyimbo nzima ikaisha.
Aha.
Na sio kama nimetumia dakika 20 ni nyimbo labda kusema ninanili tu nimeweka maboko. Hapana, ina punchline za kutosha. Ukisikia wewe mwenyewe hapo unaona.
Kuna namna yeye, kuna namna naelewa, kuna namna sitaki kuelewa hivi. Yaani kumbe mimi ngoma ni kali inanilazimisha kuelewa.
Au sio?
Hata kama ingekuwa labda sikukubali kupitia hii ngoma, mbona ningekukubali tu mwanangu kwa lazima. Miaka mingi sana ambayo imepita, moja kati ya maproducer kutoka Bongo ambao walikuwa wanaaminiaga sana muziki ambao unaitwa rap katuni.
Sure.
Ni P-Funk Majani. Juma Nature pia alipenda, yani Juma Nature alikuwa lebo kwa P-Funk kwa sababu ya ule urap katuni, na P-Funk aliona kwamba hiki ni kitu cha tofauti, sawa eh? Akina Inspector Haroun pia walifanya ile rap katuni na ikapendwa pia mtaani. Na wewe moja, mtu akisikiliza ni ngoma sio tu kwamba anaburudika, anaelimika, lakini pia anacheka, sawa? Yani kuna elimu, kuna burudani, kuna comedy ndani yake.
Sure.
Tumerudisha kile kitu cha zamani ambacho kilikuwepo toka enzi zile, na au ndio sisi tumeamua kuja na kitu chetu tofauti na ile rap cartoon ya zamani?
Ndio, ni hata mimi mwenyewe pia nimesikia mara nyingi sana. Hata watu pia nikiwa naimba for the first time, yani wakinisikia wanasema naimba nanili, naimba rap cartoon. Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama hiyo style ilikuwa inaitwa, yani sidhani kama hiyo style ingependwa kuitwa nanili rap cartoon.
Aha.
Yani ndo maana mimi nikaona kwa mimi nipendekeze hivi iitwe rap comedy.
Okay.
Mimi naamini hii ni rap comedy. Maana mtu akisikia hadi anaanza kucheka, hiyo tayari comedy.
Hiyo ni comedy tayari. So muziki sasa hivi tukubali tukatae. Kuna watu wanasema mgumu, kuna watu wanasema mwepesi. Afu kuna watu wanakuja kwenye muziki, wanakuja tu kwenye muziki kimasiara kama wewe, yani wanatoboa na wanaondoka. Vipi kwa upande wako? So yani tumekuja ile mazima au ndo tumekuja tu kimasiara alafu tukajikuta mbona kitu kinapendwa na watu mzee wangu?
Upande wangu mimi hapana, sio kimasiara. Yaani ndo tumeingia kwenye game.
Tumeingia kwenye game mazima.
Tumeingia hata gang hapa najua. Yaani tumeingia tupo serious kabisa.
Okay.
Tumezamilia kufanya mziki.
Ni yani muziki sio tu kwamba tunafanya ile kimaziganzi fulani hivi, yani tumefanya tuko serious alafu tumeweka kuwa ni kazi pia.
Ni kazi.
Pluto bana, nimepita kwenye account yako ya TikTok, account yako ya Instagram na unaondoka kinoma mzee wangu. Yaani yes, tunaondoka. Hongera sana kwa hilo.
Da, shukrani.
Na mimi nataka kujua unavyoondoka wewe na ngoma zako ambavyo zinaondoka ni vitu viwili tofauti. Kuna shida gani hapa mzee wangu? Yaani kwamba nikienda YouTube kwenye account yako nikiangalia ngoma zako nikakuangalia na wewe ambavyo unaondoka ni vitu viwili tofauti. Unaondoka zaidi kuliko muziki wako. Shida nini?
Da, yani mimi naona tatizo ni nanili, tatizo ni support. Umeona, yani kama mimi hapa na huwa najisupport mwenyewe pamoja na wanangu tu hapa. Yaani kila kitu ninachofanya naona kwa sababu ya kuto kukosa promotion hivyo. Right, kama ningekuwa na promotion watu wananisupport, wananiwekea kwenye digital platform tofauti tofauti, huenda mwenyewe ningeondoka. Lakini shida ndo hivyo sasa, watu hawapushi.
Okay.
Umeona, sina support kwa ufupi.
Support hamna. Kuna mtu ambaye sasa hivi anakutazama huko anasema yes sir, huu mdundo mbona kama inabidi nitie mkwanja hapa, alafu akakwambia Pluto, sikiliza, hebu nipe ABC za mimi nikitia milioni 10 kwenye muziki wako itarudije? Tunaweza tukampa hii namna ambavyo yeye anaweza karudisha pesa yake kupitia muziki wetu.
Da. Sure, yani kama yupo anayeweza kuniwekeza vizuri, anajua promo vizuri, mimi niko ready tu kusapotiwa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Yaani uko ready.
Yeah.
Hata ile mimi najua kwamba hata leo akijitokeza mtu hapa kwamba oya, sikiza, yani kijana ambaye inabidi tuwekee hela, upo tayari. Hilo hata si tunajua. Lakini sasa anataka, yani yeye biashara ya muziki hajui kabisa, ila tu ana pesa. Sasa anataka wewe ndio umuelekeze namna ya kuingiza pesa kupitia muziki ili awekeze kwenye muziki wako.
Pia hilo naweza.
Tunaweza tukamwelekeza.
Naweza na tukaenda tu.
Okay, sawa. Tupe hiyo kidogo mzee wangu, tupitishe kidogo kwamba ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaingiza pesa kupitia muziki.
Yani kwa hapo, yani endapo atatokea nanili, atatokea huyo meneja. Yeye haelewi kitu chochote cha nanili, haelewi chochote cha muziki.
Okay. Yaani pesa tu mimi ziko hapa. Kibunda kipo.
Mimi nina kibunda.
Sina kwa kukipeleka.
Kwa sababu mimi nimekaa muda mrefu kwenye hizi nanili, kwenye hizi social media. Kwa hiyo nazifahamu vizuri. Na pia nafahamu njia ya kutengeneza nanili
Okay.
Ya kutengeneza kibunda.
Kutengeneza kibunda. Sema issue itapotokea ni sehemu moja tu. Kwenye swala la show.
Ah, okay.
Show ndo itakuwa kipengele, lakini haya mambo mengine nafahamu vizuri tu.
Unayafahamu vizuri.
Na tunaweza tuka make a lot of money.
Ah, alright, sikilizeni bana. Pluto anakuambia kwamba wewe lete tu pesa kwenye muziki wako, alafu ABC zote anazo, sawa eh? Sasa Pluto, yani mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatilia sana muziki wa wasanii wengi kutoka home. Sawa eh? Wewe ukiangalia career ya muziki ilivyo sasa hivi kwa wasanii ambao ni underground, unaona wanakwama wapi ambapo wewe ndo unakuja kuwapiga gepo, mzee wangu?
Ah, nakwama sehemu moja tu afu ndogo kinoma.
Aha.
Nili ubunifu tu.
Okay.
Yani mziki ni ubunifu tu, hilo tu.
Nikisikiliza goma la mwaka huu, da, ubunifu ni A umezingatiwa, si ndio? Eh? Lakini pia tumesema kwamba wasanii wengine ambapo tunaona wanakwama ni kwenye kutokuwa wabunifu, si ndio? Eh?
Ndio.
Sasa hapo hapo kwenye kutokuwa wabunifu tunaona kwamba kuna wasanii wengi sana wamefanya muziki miaka mingi na bado wamesogea, lakini hawajasogea kwa pale ambapo sisi tulikuwa tunahitaji kuwaona, si ndio? Eh?
Ndio.
Kwako wewe ni kitu gani ambacho unaona kabisa kwamba sasa ujio wangu kwenye muziki, watu bana wataisoma namba?
Da, kwa mimi hili swala jamani, siongelei kwa ubaya, lakini naongelea kwa uzuri tu.
Hata si hatutaki kuongelea kwa ubaya, tunataka kuongelea kwa uzuri, kwa sababu unauongelea ni muziki wako.
Naongelea
Ungekuwa unaongelea muziki wa mtu mwingine ingekuwa ni kwa ubaya, kwa sababu unaongelea muziki wako, sio kwa ubaya.
Sure. Kabisa. Kwa mimi ninavyoona, yani nikipata hiyo chance sasa, ndo hii hapo pap tayari nimesha nanili. Bwana huko mjijini, jijini, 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 jijini watateseka. Watateseka maana yani naamini, yani mimi naamini kwa 90% karibia kila mtaa nitakuwa ni mimi tu.
Okay. Kila mtaa atakuwa ni Pluto.
Nitazungumziwa mimi kwa sababu ya ubunifu wangu na utofauti na wengine.
Sawa.
Yeah.
Hip hop ni muziki fulani hivi mgumu kinoma yani.
Sana.
Sawa eh? Na wakati muziki fulani hivi ambao unaonekana kwamba ni mgumu, wewe pia umekuwa ni moja kati ya mtu ambaye yes, kuna kaugumu ambako utakutana nako. Sawa eh?
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana ambao ni wa hip hop kutoka hapa home, kutoka Mbeya, kutoka Tanzania.
Sure.
Sasa mimi nataka tuanzie hapa. Kuna mtu kama Selementali ametamba sana kipindi hicho, lakini for now hatuone akitoa ngoma. Kuna mtu kama ni Masoso ametamba sana, hata sasa hivi anaondoka, lakini sio kama kipindi hicho. Sawa eh? Wapo wengi. Ni upi ambao unaona kabisa kwamba oya, yani sikiza bana, yani wewe fanya ufanyavyo, mimi huniwezi?
Da. Kwa hii hapa mimi nitaisemea kwa nanili.
Ehe, kaa tu vizuri mwanangu, kaa relax.
Nipo luxury. Kwa sababu mimi nimesikiliza muziki wengi wanaofanya hapa Mbeya. Nimesikiliza, lakini nimefanya uchunguzi, sijaona mtu ambaye anafanya muziki kama wangu. Sijaona. Kwa hiyo kama akitokea yoyote anakuja kufanya kitu kama mimi, basi mimi ndo nimemuinspire afanye hivyo.
Okay.
Hapo mimi nimemaliza. Yaani sijaona ambaye anafanya kama mimi.
Sawa. Sawa.
Sitodeti tena na wale vichwa vigumu mwaka huu. Mwenenu nimeacha na punyeto, maana nimeota mimi natoka na Mobeto mwaka huu. Kama zali la mentali, nimepata shuga mama nami limenikubali mwaka huu. Nimeota na mjengo afu saidi ya fundi Mwijaku na Baba Levo mwaka huu. Nimeacha upagani, maana nimeota Mungu kaja kanisani mwaka huu. Nimeacha pombe kwanza, maana
Hii hapa yani moja kati ya punch ambayo umepiga ni kwamba nimeacha pombe kali maana nimeota nimekufa viwanja.
hatari.
Noma sana mwanangu, umetisha sana.
Hatari.
So karibu kwenye game. Sisi kama Dream Media, kama Dream FM tumeipokea ngoma, na by the way, Jumatatu Itakuwa ni ngoma ya kwanza kabisa kwenye Top Hits kwa sababu ndo siku ambayo inatoka, au vipi eh?
Tatisha sana.
Kinyamwezi au vipi? Sawa sawa.
Shukrani sana.
Huyu anaitwa Pluto, kijana mpya kabisa kwenye game, anakuambia kwamba kitambo hicho alikuwa anafanya comedy, lakini sasa hivi hafanyi rap katuni, anafanya rap comedy au vipi? Ngoma yake inaitwa Mwaka Huu. Tunaelewana vizuri eh? Yes. Mimi bana naitwa Furaha ya Mtaa. Endelea kusubscribe, endelea kulike, kushare na kucomment, endelea kutufollow Instagram. Tunapatikana kama Dream FM TZ au vipi? Ciao.